Mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki umesema utaendelea kuhakikisha mimea, wanyama na vyanzo vya maji katika maeneo ya hifadhi vinatunzwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuungane na Fredi Cheti kwa taarifa zaidi.
Imefanya mahojiano na Rosemary Boniface ambaye ni afisa mradi wa mfuko huo kwa kanda ya kusini, ambapo hapa anaelezea ni kwa nini mfuko huo umejikita katika upande wa hifadhi katika maeneo hayo.
Tumejikita kwenye upande wa hifadhi kwa sababu katika zile hifadhi kuna vyanzo vikubwa vya maji pamoja na bioanuwai mbalimbali ambao tunaongelea wanyama na ndege ambao wanapatikana katika, wengine wanapatikana katika hayo maeneo tu na wengine pia wako katika hatari ya kutoweka duniani. Kwa hiyo tunaendeleza hizi shughuli za uhifadhi kwa kushirikiana na hao wadau ili kuhakikisha kwamba hao wanyama, mimea pamoja na ndege wanaopatikana katika hiyo misitu wanaendelea kutunzwa, lakini pia kunakuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo, shughuli za uzalishaji umeme, lakini pia na shughuli za viwandani.
Ameongeza kuwa hadi sasa kupitia mfuko huo mradi umefanikiwa kufikia halmashauri 12 ambazo zipo katika hifadhi 9 nchini.
Na hadi kufikia sasa kwa miradi ya jamii tumeweza kufikia jumla ya halmashauri 12 ambazo zinapatikana katika mikoa minne ya Kilimanjaro, Tanga, Morogoro pamoja na Iringa. Na hizi halmashauri zote ni zile ambazo ziko katika zile hifadhi 9 nilizotangulia kusema hapo awali, ambazo katika hizo hifadhi 8 ni hifadhi za mazingira asilia, lakini moja ni hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa.
Kwa upande wake, Jocelyn Bejumula ambaye ni afisa mahusiano na utafutaji wa rasilimali katika mfuko huo wa hifadhi wa milima ya Tao ya Mashariki anazungumzia jitihada mbalimbali wanazofanya ili kuziinua jamii zinazozungukwa na misitu hiyo.
Tunajitahidi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na miongozo ya hali ya chini kabisa mwananchi anaweza kuielewa. Kwa mfano tukizungumza makubaliano ya Paris ya mwaka 2015, wengine wanasema Paris Agreement, ni jinsi gani jamii zinaweza zikahifadhi misitu zikapata kuboresha na kupata uchumi ulio bora, lakini pia kuweza kukabiliana na mabadiliko ya.
Baadhi ya wananchi wanaozunguka hifadhi hizo ambapo mradi huo unatekelezwa wameushukuru mfuko huo kwani umewasaidia kujikwamua kiuchumi na kulinda misitu hiyo.
Tunashukuru sana huu mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao Mashariki. Imetusaidia sana. Imetusaidia juu ya kujua msituni maana yake nini. Zamani tulikuwa tunaharibu mazingira.
Kupitia hali hii imetusaidia sisi wananchi kuongeza kipato kutoka kipato cha chini cha mazao yetu ya kilimo cha mpunga na mahindi. Sasa hivi tumefikia mpaka kipato cha juu kidogo.
Mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki unafanya kazi katika hifadhi 9 na unashirikiana na wadau mbalimbali ili kuendeleza shughuli za uhifadhi wa misitu katika milima pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Fredi Cheti, Dodoma.